A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila fursa anayotupa ya kuweza tuchume mazuri zaidi, maana kwa kila masaa tunayoyapata kila siku ni bonus kwetu, sio kwa uhodari wetu, lakini ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutupenda na kutuongezea umri ili tufanye mazuri na tutubu kwa dhambi zetu. Tujalie minhum ya Rabbi. Baada ya fatra kidogo tukumbushane tena yaliyokuwa ya kheri, maana hakuna kusomeshana sasa hivi, masomo yalikamilika, lakini ni ukumbusho ambao unamfaa muumini. Mada leo, maana ya maisha yetu. Maisha yako aina mbili, maisha yako aina zake ni mbili, na yote aina mbili Allah katupa na katueleza. Maisha ya dunia ya kwanza, unapozaliwa ukaja ukaishi duniani kwa muda utakaoishi. Haya ni maisha yaliyo na kazi, kazi za kufanya na vifaa vyote tumepewa na kuelekezwa vipi tuvitumie. Usiseme umepewa kazi hauna vifaa. Ikiwa we mfagiaji umepewa fagio, ikiwa we mpikaji umepewa masufuria na vyakula, ikiwa we daktari umepewa vifaa vya kutibu watu, ikiwa we mwalimu umepewa vifaa vya kusomesha, uhakadha. Kwa hivyo na ndani ya maisha haya tuna vifaa ambavyo Allah katupa bila sisi kuviuliza, ili vitusaidie, ni tools vitusaidie kutengeza maisha yetu ya leo na mpaka ya kesho. Wa kwanza ni mwili wako. Vipi utaulinda mwili huo uutumie vizuri ili usiufisidi mwili wako. Tunaufisidi vipi mwili? Kwa kufanya madhambi, kwa kufanya mabaya, kwa kula vibaya ambavyo vya haramu tumekatazwa, vinadhuru mwili wetu, akili yetu. Kwa hivyo mwili wako ni mali makubwa ulionayo. Kama hauchungi mwili wako utapata maradhi na afya ndio inaondoka, na hakuna kitu bora kama afya yake mwanadamu. Pesa haifai kitu ukiweka baina ya pesa na afya yako. Wengi wana pesa, kujitibu hawawezi. Kwa hivyo cha kwanza tulichopewa katika vifaa ni mwili wetu uliokuwa mzima, lakini binadamu wakauharibu mwili huo ukawa hauwezi tena kufanya kheri. Vifaa vingine ni watu unaokutana nao au kuishi nao, unaokutana nao barabarani, sokoni, hospitali, kazini, na wale unaoishi nao ndani ya nyumba moja, na wale katika jamaa zako ulionao. Hao ni vifaa vikubwa vya kuweza kututengezea au kutuharibia maisha yetu. Ni vipi mimi na wewe tutakaa nao watu hao, tutaamiliana nao? Na nyingine, vifaa vingine yaliyotuzingira, hali ya hewa utaitumia vipi? Milima, majabali, miti, mito, mabahari na vitu vingi tunavijua vilivyotuzingira, mpaka wanyama. Ikiwa wewe ni mfugaji wa wanyama, wewe si mfugaji, lakini utakutana nao wanyama, vipi utaamiliana nao? Hali za anga kama joto, vipi utakuwa siku za joto, vipi utakuwa siku za baridi? Hali siku za joto utavuavua nguo zote utembee uchi, kama inavyokuwa wakati wa barafu, miji ya barafu, miti imeangusha majani yote, lakini imefunikwa na barafu. Hali na wewe utakuwa kama hivyo, utaangusha nguo zote kwa sababu unasikia joto? La. Vyakula tunavyokula, utakula vyakula vya aina gani? Mwenyezi Mungu asema kuleni katika nilivyowaruzuku halalan tayyiba, vilivyokuwa vya halali na vilivyokuwa vizuri. We leo kuku wako ni halali, lakini akioza huwezi kumla. Nyama ni halali, lakini ikioza huwezi kuila. Samaki ni halali, lakini akioza huwezi kumla. Lakini kula vilivyokuwa halalan tayyiba, vikufae kutengeza mwili huo na akili hiyo. Basi ni wewe tu na mimi.
Ujue na kuelewa vipi utaishi navyo vitu hivyo tulivyovitaja na vingine vingi. Na pia kumbuka, mwanadamu utakwenda ulizwa na kulipwa. Maisha haya ni mafupi, lakini unazo jawabu za kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuuliza umri wako uliutumia vipi, mwili wako uliutumia vipi, mali yako uliipata wapi na vipi umeitumia, ujana wako umeupoteza vipi na uzee wako sasa unautumia vipi. Yote hayo ni masuala. Watoto wako uliowaleta duniani vipi uliwalea? Allah anayajua yote, lakini anataka wewe na mimi tujibu masuala hayo, maana tuko madrasa na majibu yatakuja huko mbele. Kuna majibu tunayajibu hapa, ukipata mitihani, ibtilaat, vipi unajibu? Nimekubali Allah, niko radhi Allah, au talalamika na kulia na kupiga makelele, mimi siwezi, mimi siwezi, kwa nini mimi, kwa nini mimi? La, hakuna kwa nini mimi. Ikiwa majaribio, Allah akasema atatujaribu, na majaribio hayakuanza kwetu sisi, yalianza kwa Nabii Adam alayhi salam. Alijaribiwa akatiwa peponi yeye na mke wake, lakini akapewa masharti fulani, lakini Iblisi akamdanganya na akatolewa kwenye pepo akaletwa duniani. Na ilikuwa lengo ni kumleta duniani Allah kutoka mbele, alivyowaambia malaika, mimi nitaumba khalifa nimpeleke fil ardh. Lakini akapewa mtihani kuwa asiseme Mwenyezi Mungu kamdhulumu, kamtia peponi siku mbili, kamtoa, kamrusha duniani. Katiwa peponi, kapewa masharti, masharti hakuweza kuyakamilisha, akaletwa duniani. Na mitume yote wamepitia mitihani, si wewe, si mimi, si mwingine, ya kila aina, ya kufiwa, ya kuharibikiwa, ya maradhi, ya kupigwa, ya kutukanwa, ya kuuliwa. Kuna manabii waliuliwa. Kwa hivyo maisha haya ni mafupi, ya namna ya kwanza yatakwisha time yoyote, maana indhar imeshatupa Allah zamani, kullu nafsin dhaikatul maut. Lakini mauti yakifika tena hupewi indhar nyingine, hata sekundi moja kabla ya kuchukuliwa roho huambiwi. Kwa hivyo haya ni maisha rakamu wahid. Maisha ya pili ni maisha ya akhira. Haya ni maisha ya milele, yako huko tukishakwenda, na hufiki huko mpaka ufe. Kwa hivyo vipi tunataka tufe, kwa hala gani tufe? Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ya Rabbi. Hayo ni maisha ya milele, lakini kuna pande mbili. Huko huko akhera kuna pepo, huko huko akhera kuna moto. Na Allah amesema kundi la motoni, kundi la peponi. Inshallah sisi ni kundi la peponi, pepo ya Firdaus. Maisha yalikuwa huna kazi ya kufanya wala tabu zozote, ila ukiangukia kubaya. Maisha ni matamu, maisha ni mazuri, lakini usipoyajulia utayakuta ni machungu na utatamani kufa na kufa hufi, lakini unatamani kufa na hujatayarisha. Kuna bwana alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, lini kiama kitasimama ya Rasulullah? Akamwambia, umejiandaa nini kwa kiama hicho? Kiama kitakuja, lakini we maandalizi yako ni vipi? Kwa hivyo maisha ya duniani ukiishi vizuri, ya huko mbele ya milele yatakuwa mazuri zaidi. Ukiangukia kubaya, tena kila kitu ni kibaya. Na huko tunakokwenda kila kitu ni bure na vizuri na vina ladha, kuna furaha ya maisha. Ukiangukia pazuri utapata mengi mazuri kuliko ulioyafanya wewe. Umeswali tu, lakini Allah atakupa zaidi ya hizo swala zako. Ulifunga tu, ulitoa sadaka kidogo tu, hukutoa mali yako yote, lakini Allah kakuwekea fungu kubwa kesho inshallah ndio sisi. Ili upitie maisha yenye maana na furaha, unahitajia uwe na factories, viwanda, masna. Tunajua factory za kutengeza maziwa, za maji, haziko zote pamoja. Kila factory inatengeza vitu vyake, kila kiwanda kinatengeza vitu vyake. Kuna wale wanaotengeneza maji, maziwa, vyakula, mikate, nguo, viatu. Hawako kwenye factory moja, kwenye kiwanda kimoja wanatengeza kila kitu, la. Basi kwa kuwa upitie maisha yenye maana na furaha hapa duniani kabla ya akhera, unahitajia uwe na factories uzifungue zako mwenyewe, hazimuhusu mwingine, ili utoe bidhaa zenye faida na bora katika factory hizo. Maana anayekuwa na kiwanda cha nguo anatoa nguo nzuri tunaipenda. Mwenye kiwanda cha maziwa atuletea maziwa safi. Kiwanda cha kufanya viatu, viatu vizuri, mahandbag mazuri, hata vipodozi vizuri. Kwa hivyo na wewe factory zako uzichunge zitoe bidhaa nzuri. Bidhaa hizi hazitomfaa mtu, zitakufaa wewe tu. Kwa hivyo factory ya kwanza ni ipi? Ni factory ya barafu ndani ya akili yako. Jaza ubaridi, jaza umakini kwenye fikra zako. Usikae kufikiria fikiria fikra chafu na mbaya. Inna ba'dhi dhanna ithm, Allah anakwambia. Maana dhana nyingine, nadhania hivi, nadhania hivi, nafikiria hivi, nafikiria vile, ni dhambi, maana unaingia kwenye kudhulumu watu. Kwa hivyo factory ya kwanza ufanye barafu ijae ndani ya akili yako, akili itulie, ifikirie mazuri na itafanya mazuri. Uwe na upole, uwe na ubinadamu, uwe na upendo kwa nafsi yako na watu, maana usipoipenda nafsi yako na za watu hutozipenda, na mengi mazuri yatakuja. Hata kama unapitia matatizo au una hasira, una dhiki, zote zitatulia kwa fikra nzuri. Utasema sio mimi wa kwanza. Maradhi yakikupata utasema kuna wengine zaidi yangu mimi. Umaskini ulionao utasema kuna wengine umaskini zaidi, mimi alau nina nyumba, wengine wanalala barabarani. Mimi alau nakula muhogo, mwingine hata chai kavu hana. Ikiwa ni maradhi, ikiwa ni kuondokewa, utasema kuna wale waliondokewa aila nzima, wamechinjwa, wamedhulumiwa, lakini mimi wa kwangu kachukuliwa vizuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana ni amana nilipewa, sasa amana imerudi kwa mwenyewe mwenye amana. Kwa hivyo hutolalamika ukiwa na barafu ndani ya akili yako, maana akili ikiwa moto inafikiria mambo makali makali na mabaya na yaliokuwa hayaleti faida kwako wala kwa wenzako. Hata wale waliokuwa karibu yako wanachukia. Kwa hivyo factory ya kwanza tutengeneze barafu. Vipi unakuwa siku za joto ukipata maji ya baridi? Si roho inapumzika, unafurahi. Hebu leo joto liwe kali 50 degrees, alafu mtu akuchemshie maji akupe uno, utayanwa? Uyanwe. Huwezi, hata kusi moja huwezi. Lakini siku za joto ukipewa maji ya baridi unahisi raha, ukikoga maji ya baridi unahisi raha, ukikaa mahala kwenye baridi unahisi raha. Leo sisi tuko Arabuni na sasa hivi ni wakati wa joto kali sana sana sana, tunajua. Lakini huwezi kukaa ndani ya chumba kama hujawasha AC yako au feni yako, maana hata chini ya mti ukikaa upepo ni wa moto, nje huwezi kutoka. Ndani ya gari kama hakuna AC huwezi kuendesha gari yako. Kwa hivyo na akili tuitie barafu, tutengeneze factory ya barafu kila siku, tujaze akili yetu ubaridi mzuri na fikra nzuri zije. Kwa hivyo factory ya barafu ni muhimu kwako na kwa watu. Na factory ya pili ni factory ya sukari. Tunaipenda sukari. Ikiwa kitu cha sukari, we mandazi kama ukaitia sukari hayamki. Chai kama huwezi kuitia sukari, wengine hawawezi kunywa chai bila sukari, juice hawezi kunywa juice bila sukari. Kwa hivyo sukari tunaipenda, hii sukari ya duniani ina factory yake inayotengenezwa ili si tufurahi. Kwa hivyo fanya factory yako kwenye ulimi wako. Wewe ya kwako factory ijenge kwenye ulimi wako ya sukari. Ulete maneno mazuri, kaulan sadida, kaulan layyin, kaulan rahima. Haya ni maneno Allah katuambia tuyatoe ndani ya midomo yetu. Lakini ukiwa na factory ya pilipili ndani ya mdomo wako au ya subili, basi hapo tena utatoa ni maneno makali, matusi, laana, mengi tunayoyajua. Utakuwa kila mara unalalamika, unasikitika, unahuzunika na kutukana watu na kuwa na balaa. Utakuwa wewe ndio jabari fil ardhi kama alivyokuwa Firaun. Kwa hivyo tengeneza factory yako ya sukari kwenye ulimi wako, yatoke maneno ya hikma, yatoke maneno mazuri, yatoke maneno ya upendo. Wafikirie watu vizuri, sio kufikiria vibaya. Wape maneno mazuri na wao watakupa mazuri. Sio muhimu nini unasema, lakini vipi unasema. Kusema tunasema sana, lakini tunasema vipi?
Muhimu, unamwambia mtu neno vipi? Unamrushia nalo la ukali, umeharibu kila kitu. Lakini vipi unamwambia mtu maneno au vipi unazungumza na watu? Unaweza kuwa wewe unatoa muhadhara, lakini unatukana, unatusi watu, unawadharau watu, unajiona wewe ushaingia peponi. Nani atakupenda? Nani atakusikiliza? Dini si yako wala si ya babako, wala ilmu hiyo hukujitafutia mwenyewe, ni Allah kakupa. Na factory ya tatu, ndugu wapenzi, factory ya upendo, masna ya upendo ndani ya nafsi yako mpenzi. Jaza upendo, ipende hiyo nafsi yako kwanza, usitokomeze kubaya, usidhulumu, usitese, maana haikuletwa duniani kuteseka. Allah anasema la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, Allah haikalifishi nafsi. Kwa nini wewe unaikalifisha kwenda kuifanyisha mabaya? Ah, nafsi yapenda, tizama nini inapenda. Kwa hivyo factory ya upendo ndani ya nafsi, kuwa mimi naipenda nafsi yangu na natubu kwa dhambi ninazozifanya, maana binadamu mimi na wewe tutafanya dhambi, tutakosa, hatuko kamili. Alkamal huwa Allah. Kwa hivyo jaza upendo ndani ya nafsi yako. Ukiipenda nafsi yako utazipenda na nafsi za watu. Yule mwenye kujiharibu anaharibu na wenzake, hawatengenezi. Ye hataki kuswali, atamuhimiza nani aswali? Ye hataki kuvaa vizuri, atamwambia nani avae vizuri? Kwa hivyo jaza upendo, factory ya upendo ndani ya nafsi. Wapende watu ili wakupende. Ukiwapenda watakupenda zaidi. Wasaidie na maisha yatakuwa mazuri kwako na kwa watu. We leo unawatukana watu, huwapendi, huwataki, nani atakupenda? Maisha yatakupa factory nyingine ukijaza hizi factory tatu ndani ya maisha yako. Maisha yatakupa factory ya nne ambayo itatengenezeka kwa kuwa we ulifungua factory tatu, na Mwenyezi Mungu atakujalia factory ya nne itafunguka, utatosheka, utakuwa na qinaa ya nafsi, utakuwa na ridha, kila linalokupitia uko radhi na kupata mapenzi ya Allah. Na ukishapata mapenzi ya Allah ujue Firdausi ndio makani yako, ndio nyumba yako itakuwa huko. Nani hataki kuingia Alfirdausi? Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umma wangu wote utaingia peponi illa man aba. Nani ana aba ya Rasulullah? Nani amekataa kuingia peponi? Pepo uzuri wake ndio huo tunausikia. Asema aliyekuwa hafuati amri za Allah na mafunzo yangu, huyo kakataa. Kwa hivyo haya mafactory matatu ukiyafungua, Allah atakufungulia factory ya nne ya ridha, ya qinaa, na utapata mengi, utapata mapenzi ya Allah na utapata mapenzi ya kila alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha sio rahisi au mepesi mpenzi, najua maisha ni magumu duniani, ni mazito, lakini hii ndio hala. Maana ni kama madrasa tulivyoingia shule, haikuwa rahisi. Siku ya kwanza tulilia, unatoka unakwenda unatiwa safu awal class 1, unalia kwa sababu nini? Hautaki kukaa na wale watoto, huwajui watu, huwajui, unataka kukaa na mamako. Lakini baada ya muda unaipenda shule, unaendelea kusoma mpaka unamaliza. Ukimaliza ukiingia university unaikumbuka ile shule, ile ilikuwa mambo yake afadhali. Leo hapa mambo magumu zaidi, masomo magumu zaidi. Kwa hivyo maisha si mepesi, maisha ni mtihani, na kila marhala, kila daraja ina mitihani yake. Kama umepewa mfano mti wa miba, mitihani yani, umepewa mitihani, sio maana Allah kakusahau au kakudhulumu. Zidisha kumkumbuka na kufanya zaidi mambo ya kheri. Fikra mbaya zinaharibu maisha yako. Ukipewa mtihani, mtihani ni kama kudungwa na mwiba, ni mtihani. Lakini leo kuna miba mingi duniani inaweza ikatudunga, mitihani mingi inayotoka kwa Allah. Sisemi ile mitihani mibaya tulokwenda itafuta wenyewe, ukalewa mpaka ukaharibu mwili wako, akili yako, ukala vitu vya kulevya ukajiharibu, ukafanya mazinaa mpaka ukapata maradhi. La, nazungumzia ibtilaat, mitihani ya Allah iko kila saizi, kila namna. Ukipitia mitihani hiyo zidi kusogea kwa Allah, maana Allah kakukumbuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu akimkumbuka mja wake humpa mitihani.
Akazidi kusogea, tuzidi kusogea kwake kwa kumtaja, kwa kumdhukuru na kwa kufanya zaidi kheri. Hakuna kitu kinachokusaidia wakati wa mitihani kama sadaka na dua. Toa sana sadaka, omba sana dua, waombee na wengine, maana kuna wengine wanapitia mitihani mikubwa kuliko yako, kwa hivyo yako itakuwa rahisi. Hapana anayeweza kuongeza wakati wake duniani, ati niongeze saa moja dakika moja. La, life yako ni ile ile ulioandikiwa, lakini sote tunaweza kuongeza kheri kwa haya maisha yaliyobaki. Leo umeishi miaka 60, 40, 50, 20, huwezi kujiongezea, lakini unaweza kufanya kheri kwa yale maisha yanayokuja mbele na ukatubu kwa yale uliyokosa huku nyuma. Umefanya dhambi, tubu. Na ikiwa Mwenyezi Mungu kila sana akupa madakika kuishi, fanya ya kheri, tengeneza pale ulipoharibu. Usipochunga masiku yako utakufa na hali ya kuwa uko hai. Wale waliokuwa, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalbul mayit, nafsi iliyokufa, na mwenye nafsi anakimbizana, yeye ndio active kuliko wengine, yeye ndio anaparamia dunia huku na huku, yeye ndio jabari al-kubar, lakini nafsi yake imekufa. Mwenyezi Mungu asitujalie. Anapoteza wakati, anakwambia I'm killing time, kumbe ana kill maisha yake, anaua maisha, anaua nafsi, anaua akili. Maisha yanakuwa bora tukaapo zaidi na Allah na maamrisho yake, yakawa maisha haya matamu kweli kweli, ukahisi haswa utamu. Maana ya maisha ni kuishi na furaha. Wasamehe waliokukosea, kwani wamekukosea nini kubwa mno? We unamkosea Mola wako anakusamehe, lakini we hutaki kuwasamehe wenzako, basi unabeba mzigo ili we upumzike. Mpaka lini utashikilia hayo magomvi na vita na kelele na balaa? Aliyekudhulumu pia msamehe, mwachie Allah akulipie. We huwezi kulipa. Tuseme mimi nishike simu, mfano wa kushikilia mabaya na vita na ugomvi ni kama we kushikilia simu yako kwenye mkono. Ukishikilia mwanzo madakika ya kwanza hauchoki wala mkono haukufiganzi wala huchoki, lakini hebu ishikilie simu yako kutoka asubuhi mpaka mchana tu, tokea 7 o'clock in the morning mpaka 12 adhuhuri, mkono utachoka, mkono utauma, mkono utakufa ganzi. Hebu basi ishikilie mpaka usiku, usiiweke chini, aiweke kwenye sikio lako. Wewe unazungumza, ukisha huyu huyu, kisha huyu huyu, au fungua hichi fungua vile, chokesha macho yako na masikio yako na mkono wako, utakuwa salima wewe? La, utachoka. Kwa hivyo, kwa nini unashikilia vita na ugomvi? Hakadha unaharibu nafsi yako na akili yako na moyo wako na kila kitu. Kwa hivyo sisi kuwa hapa duniani sio tu kusoma na kufanya kazi na kuoa na kuolewa na kuzaa, bali kuna lengo, na lengo kubwa ni kufanya yale ulioamrishwa na Allah, kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na maamrisho yake, na kumshukuru na kumwabudu na kufuata na kuacha yaliyokuwa mabaya, na kujua kama utaondoka na huko unakokwenda kwahitajia maandalizi, kwahitajia mizigo. Mizigo ile ni yako wewe, si ya mtu. Huwezi kumpa hata mamako wala babako mizigo ile, ni ya kwako, itakwenda kukufaa mwenyewe. Waliondoka waliondoka na vitu vyao, sio vitu mali, waliondoka na dhambi zao na thawabu zao, hawakutuachia. Na mimi na wewe tutaondoka, hatumwachii mtu wala thawabu wala dhambi. Uliokuwa humpendi ungemwachia madhambi yote, lakini haiwezekani. Na unayempenda ungemwachia thawabu zako, lakini haiwezekani. Kwa hivyo, kwa hataka maandalizi huko tunakokwenda yatufae wenyewe. Allah anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, mwogopeni Mwenyezi Mungu na mujue mmetanguliza nini, na siku ya kuondoka itakuwa ni siku gani, unafanya nini amali yako ya mwisho. Kila mmoja anachagua ni maisha gani atayachagua mwenyewe. Kila mmoja atengeneze maisha yake ili aweze kusaidia na wengine, maana ukitengeza maisha yako ukataka mazuri, na watu utawafanyia mazuri. Hauko duniani peke yako, kumbuka, kwa kila binadamu huwa lazima afikirie mambo mawili. Siku uliozaliwa hukuwa unajua lolote, mengi ulifanyiwa, Mapenzi, ukafunzwa na wazee wako na waliokuwa karibu yako. Kwa nini ulizaliwa na kuishi hadi leo? Jiulize. Hapa ndio unatakiwa utafute ilmu, na wewe kuwa hapa na nini ufanye elimu hiyo uitafute. Kwa nini mimi naishi hapa? Kuna wengi walizaliwa siku ya pili wakafa, baada ya mwaka wakafa, miwili wakafa. Sasa ikiwa mimi na wewe mpaka leo tuko hai, kwa nini tuko hai na nini tufanye? Nini muradi unaotakikana? Sote tuko hapa, lakini malengo yetu huweza kuwa tofauti. Tunaingia safu moja shule, lakini kila mmoja na akili yake, na kila mmoja mtihani ni huo huo, lakini kila mtu anajibu anavyojua yeye, anavyofahamu yeye. Kwa hivyo na duniani sote tuko, lakini fikra zetu, mawazo yetu, bidii zetu ni tofauti, hata baina ya watoto uliowazaa. Wasoma upate ilmu, ufanye mazuri, usaidie watu, upate kazi, uangalie familia na mengi. Lakini kuna wengine wanasoma tu watoke ujinga, halafu wanafanya ujinga mwingine wakiwa wakubwa. Au unafanya ibadati zako ili Allah awe radhi na wewe, ufundishe watu upate pepo. Maana ikiwa wewe utafanya ibadati zako ulioamrishwa na kisha ukawafundisha na wenzako, hakupotei kitu wala hakupungui kitu ndani ya mizani yako, bado inazidi. Kwa hivyo maisha yako yakiwa na maana, ndipo utaweza kuwasaidia na wengine. Kama vile tukipanda ndege kusafiri, unaambiwa kabla ndege haijaruka, anasimama yule moja ya hostess, anatuonyesha nini kufanya, anatuonyesha ile mask ya kuvaa ya pumzi ikiwa kutatokea mushkila wowote, lakini anakuambia nini? Vaa wewe kwanza maski yako, ukishaivaa vizuri wasaidie na wengine. Hata kama una mtoto mdogo umempakata, amekaa kiti karibu yako, una mamako mtu mzima, una mgonjwa, hakwambii mvishe yule, anakwambia vaa kwanza maski yako, halafu mvishe na yule mwingine umsaidie. Maana mazuri hebu yafanye wewe, ukiyapenda ukiyazoea, utawafundisha watu. Unaposaidia kwenye sadakati jaria, sio wewe unajenga masjid, kisima, madrasa, lakini lengo lako ni wewe upate ujira. Maana si kila mmoja anaweza kujenga msikiti kamili, si kila mmoja anaweza kujenga madrasa, si kila mmoja anaweza kufanya jambo lolote jingine. Ikiwa mambo ya sadakatil jaria tunajua ni ile sadaka ya jamaa, unawaambia na wenzako ili mupate thawabu, msaidiane. Lakini wewe ukitia jiwe moja kwenye msikiti na wewe umepata thawabu zako, ukitia msumari umepata thawabu zako, ukileta fundi ukapata bei nzuri, watu wakafurahi, unapata thawabu zako. Msikiti ukisha kujengwa, ukisaidia kusafisha na kuusimamia, unapata thawabu. Madrasa ukimlipa mwalimu mshahara, unapata thawabu. Kwa hivyo wewe lengo lako ni kupata thawabu, sio lazima ujenge msikiti mzima. Mwenyezi Mungu hajasema jenga wewe peke yako msikiti wako. Una pesa, una uwezo, fanya, lakini sio kila mmoja mwenye uwezo wa kujenga msikiti kamili, hata uwe mdogo wa watu 10. Lakini huo huo mdogo mkubwa, kila mmoja anaweza kusaidia kitu chake. Maana ya maisha ni kuishi kama binadamu aliyekirimiwa. Walaqad karramna bani adam. Mwenyezi Mungu ametutukuza, ametuinua, ametukirimu, lakini binadamu akajiangusha, akawa mbaya zaidi ya mnyama, akawa na tabia chafu, akashikilia tu dhambi, ndio ile inamuonyesha yeye raha, na akaacha kheri alizokuwa ameambiwa. Kwa hivyo sio tu ufanye mabalaa kwa nafsi yako au za watu, la, upendi ukenda kuambiwa kesho kuwa hii pepo hapa ingia na ule unachokitaka na ufanye unavyotaka ndani ya pepo, uko uhuru, hakuna tena mitihani, hakuna tena maradhi, hakuna joto, hakuna baridi ya kutuumiza. Kila kitu kiko sawa, vyakula vya bure, hufanyi kazi ili upate chakula ule, la, raha ya kula na kulala na kupumzika. Vyakula viko kila aina. Nyumba yako itakuwa ni nyumba ambayo hujapata hata kuifikiria. Usione leo haya majumba makubwa makubwa, ingekuwa yana maana wangeyabeba wakenda nayo, lakini haya ni majumba ya kutustiri duniani. Ikiwa nyumba ni yako umejenga, umenunua, au ikiwa nyumba umekodi, yote sawa.
Ya kwako utaiacha na ya kukodi utaiacha, na huyo mwenye nyumba pia ataiacha. Wangeacha majumba yao? Wasingeacha. Wangeacha miji yao? La. Lakini kwa kuwa hivi vitu kule havina thamani, wewe jipe thamani hapa duniani kwa kuishi inavyotakikana na kufanya yanayotakikana, basi uone vipi Mwenyezi Mungu atakulipa kesho ukenda mbele yake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Maana kusikia tusikia sana, lakini kufuata ndio mushkila wetu binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu atuhidi, atuongoze sisi na jamii muslimin, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.